Ndio kazi tunayoipata hii kisafina wake. Sasa tunafanyaje? Kuchelewa mke tena bila videographer.
Unajua watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwa nini Diamondplutnumz amedata, amezama sasa hivi, ambiliki kwa kitu chochote kwa Zuchu, tofauti na wanawake wote ambao amewahi kuishi nao, na Zuchu imefikia hatua mpaka amemuoa kabisa, sasa hivi anaenda kama mke wake, sio binti wa Kizanzibari, kamkamata Simba la Masimba Dangote. Unajua Diamond amekuwa kwenye mahusiano na mastaa wakubwa sana, wanawake ambao walikuwa na ushawishi mkubwa zaidi ya Zuchu kwa kipindi hiko, lakini Zuchu amewapita wote, nafasi yake ni ya juu, imekuwa kitofauti. So hapa nitakupitisha kwenye vitu vitano ambavyo Diamond vimemvutia zaidi kwa Zuchu, na kwa vitu hivi hawezi kumuacha kamwe. Mimi nakwambia, kwa sababu imefikia hatua mpaka Diamond ameoa, ni kitu ambacho hakiwezi kutokea tena Diamond kuoa mara mbili au kumwacha Zuchu, kwa sababu Diamond hajawahi kuoa kwenye maisha yake yote huko nyuma, na unafahamu kwamba Diamond umri wake unaenda. So sasa hivi ni kama amefika kwenye kituo cha mwisho cha mahusiano, huko pembeni atapita pita tu, lakini kwa Zuchu atabaki kwa miaka yote. So nitakupitisha kwenye hizo sababu tano ambazo nimekwambia cha kufanya. Sikilizia hizi sababu moja baada nyingine, uangalie ni kwa nini eti Diamond anakwama kwa Zuchu kwa muda wote huo. Kitu cha kwanza, Zuchu, nataka ufahamu tu kwamba Zuchu ana heshima kuliko wanawake wote ambao Diamond amewahi kutoka nao kimahusiano. Wengi ambao ametoka nao kwa nyuma ameweka kwa siri, lakini ambao tunawafahamu aliowaweka hadharani ni Wema Sepetu, Zari the Boss Lady, Tanasha, Hamisa Mobetto. Haikwenda viral sana, haikuwa public official kama walikuwa wanatoka kimahusiano kihivyo, lakini wamedate, au sio? So ukiangalia mahusiano ya Diamond na Wema, ulikuwa unaona drama ambazo zilikuwa zinatokea, kama Diamond muda mwingine alikuwa hapewi heshima kama mume au mpenzi. Unajua Wema alikuwa star sana kwa kipindi hicho, so alikuwa anachukulia star wake, anachukulia kama Diamond ni mdogo au vipi bwana. Lakini ukiangalia kwa upande wa Zari the Boss Lady, labda Zari na yeye alikuwa anajichukulia mkubwa na ni mkubwa zaidi ya Diamond. So kitu ambacho kilikuwa kinatokea, Diamond muda mwingine alikuwa hapati heshima kama mume au baba watoto kwenye familia, lakini Zuchu amekuja kukiweka tofauti hicho. Ukiangalia tena Shadona pia vile vile vitu havikwenda sawa kama Zuchu ambapo vipo. Zuchu amekuwa na heshima sana, unaweza kuona namna ambavyo akizungumza tena Diamondplutnumz kama anamuogopa hivi. Unajua kwanza ni bosi wake, cha pili ni mume wake, kwa hiyo heshima inazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo Zuchu ana heshima sana, unajua huyu ni Mzanzibari, so kuna malezi fulani hivi yale ya ukarimu yale ambayo amefunzwa ili abehave kwa mume wake. Unaweza kuona namna ambavyo Zuchu akiwa na Diamond ana behave, namna ambavyo anaonekana. Kwanza anakuwa na furaha, pili anakuwa na heshima na adabu kubwa sana. Hiko ni kitu cha kwanza ambacho Diamond kinamvutia kwa Zuchu, na mwanaume wote ambaye unampa heshima lazima atabaki kwako kwa miaka yote, au sio? Kitu cha pili ambacho Diamond kinambakisha kwa Zuchu ni uvumilivu. Tumeshuhudia mastaa wengi wakilalamika kwamba Diamond ni playboy, au sio? Ni jamaa fulani hivi ambaye atulie kwenye mahusiano. Lakini unaweza kuona kwa Zuchu imekuwa tofauti. Hapa katikati scandals zimeibuka nyingi sana kumhusu Diamond. Unakumbuka kipindi na Fantana kwenye ile reality show yao, mpaka Zuchu ikasemekana alivunja vitu ndani. Ilikuwa ni kipindi ambacho tulikuwa tunasema kwamba mahusiano yao yatafika mwisho, labda yataisha kutokana na namna ambavyo Diamond alikisi hadharani, lakini Zuchu mpaka leo hii amebaki kwenye mahusiano na Diamondplutnumz. So unaweza kaona ni uvumilivu wa aina yake ambao huwezi kuona kwa mwanamke yoyote yule. Miss Rita alivujisha video, huyu mrembo alivujisha video zika trend sana kwenye mitandao ya kijamii mpaka watu wakasema hapa sasa ndio mwisho, maana ilikuwa ni kubwa. Alitaja mpaka kama kuna siri za ndani Diamond alikuwa anazitoa za Zuchu kwa huyo mrembo, lakini Zuchu aliendelea kubaki kwenye mahusiano na Diamond. Huwezi kuipata kwa mwanamke yoyote, yani ushahidi kabisa unaonekana hivi, lakini bado Zuchu akabaki kwenye penzi na Diamond. So ni upendo wa aina yake sana na uvumilivu wa aina yake, na hivi ndivyo ambavyo mwanamke anatakiwa kuwa kwenye ndoa. Uvumilivu unatakiwa uwepo mkubwa sana, kwa sababu kama vitu vidogo tu mnagombana hamwezi kufika mbali, au sio? So Zuchu hapo ana pointi tatu zake, lakini ukiachana na uvumilivu ambao aliwashinda wanawake wote wa nyuma ambao walishindwa kumvumilia Diamond kutokana na lifestyle yake. Kitu kingine ambacho Diamond kinamvutia zaidi kwa Zuchu, kwanza Diamond anaingiza pesa nyingi sana kwa Zuchu kwenye muziki. Hiyo sababu kubwa zaidi ambayo Diamond anaendelea kumshikilia Zuchu, kwa sababu pale Wasafi kuna mikataba ambayo pesa Ukifanya show unapata kwa asilimia, na asilimia nyingine ambayo inabaki unaipeleka WCB. Na kwenye digital platform pia ipo hivyo hivyo. So Diamond anaingiza pesa nyingi. Ukiangalia Zuchu ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri hapa Bongo. Yaani anafanya vizuri kinoma noma. Sasa kitu ambacho kinatokea, pesa ambayo anaipata Zuchu inakuwa ni kubwa sana kwenye record label ya WCB. Unaweza kuona Zuchu anafanya show nyingi zaidi, miongoni mwa wasanii ambao wanafanya show nyingi wa kike hapa Bongo. Jina la Zuchu nadhani linaweza kushika namba 1. Anafanya show mikoani, show kubwa kama umeshuhudia show za Yanga, amepewa nafasi ya kuperform kwenye mashindano ya CHAN, msanii pekee wa kike ambaye amefanya hivyo kwa miaka na miaka. So ni pesa nyingi sana ambaye anaingiza Diamond kutoka kwa Zuchu. Kwa hiyo Diamond ni mtu ambaye anafanya biashara, mtu wa pesa, kwa hiyo hawezi kumwacha mtu ambaye anamuingizia pesa kama hivyo, kwa sababu akiachana kwenye mahusiano hali itakuwa mbaya, binti na yeye atataka kuondoka kabisa kwenye record label ya WCB. So hiki ni kitu cha tatu ambacho Diamond hawezi kumwacha kamwe mrembo huyu, kwa sababu ni kitu cha muhimu zaidi. Kitu cha nne ambacho Diamond kinamvutia zaidi Zuchu kutoka kwa Zuchu, of course, ni mapishi. Huyu binti bwana ni Mzanzibari. Kama unavyojua watu wa pwani na masuala ya kupika ni vitu ambavyo vinaendana kwa miaka yote. Amekuwa akiweka kwenye hata Snapchat yake namna ambavyo amekuwa akimwandalia Diamond chakula. Wewe mwenyewe una enjoy yani kuona chakula kimeandaliwa pale, unaona sio mchezo, chakula kimeandaliwa, kimeandaliwa mpaka kimeandaliwa tena. Diamond anaandaliwa makuli ambayo huwezi kuipata kikawaida, yani unaipata kwa watoto wa kipwani, watoto wa Kizanzibar, na mastaa wengi wa kike kupika hawajui. Kwa hiyo Diamond anaenjoy sana misosi ya Zuchu, na ndio maana inakuwa vigumu sana kumwacha huyu mrembo, kwa sababu hata kwenye swala zima la mapishi anamtendea haki na anampikia sana. So huwezi kumwacha mtu ambaye anakufurahisha hata kwenye kula. Kwa hiyo Diamond amekwama kweli kweli kwa Zuchu kwenye swala zima hili la mapishi na chakula, kitu ambacho kinamvutia zaidi kutoka kwake. Lakini kitu cha tano ambacho ni cha mwisho ni ufundi of course. Diamond amekuwa akizungumza kwamba huyu mtoto ni fundi sana linapokuja swala la mambo yetu yale, ni fundi kinoma noma. Mtoto wa pwani huyu kafunzwa vitu vingi, sio kapita sehemu nyingi, kwa hiyo lazima aelewe. Lakini unapopata mtu kama Diamond pia lazima uhakikishe kwamba anapata kila kitu ambacho anastahili kukipata, kwa sababu Diamond unajua ni jina kubwa, sio? Kwa hiyo kila kitu lazima akipate, kila kitu lazima umtimizie pale ambapo anahitaji. Kwa hiyo Zuchu unaweza kusema kwamba ana data zaidi na hivi vitu, au Diamond ana data zaidi na hivi vitu kutoka kwa Zuchu. Wewe mwenyewe unaona namna ambavyo mtoto ana body fulani hivi safi, mali imetulia, alafu sasa hivi kaanza kuwa mweupe. I don't know, labda ni kamera au ni nini, lakini unaweza kuona hata miguu ya Zuchu kama amekuwa mweupe sana. Sijajua, labda ni pesa zinaongea au sio, tofauti na kitambo kidogo namna ambavyo alikuwa tulivyokuwa tunamuona kwenye mitandao ya kijamii, sasa hivi ameanza kuwa mweupe kinoma noma. So hivi ni vitu vitano ambavyo nilitaka nikuonyeshe siku ya leo, nivizungumzie, ambavyo Diamond vinamdatisha zaidi kutoka kwa Zuchu na hawezi kumwacha kutokana na hivi vitu. Kama una kingine ambacho nakifahamu, niandikie hapo tukiongeze.